Laana nini? Ya wazazi. Tukasema ili hii laana isifanye kazi kwako, lazima uwaheshimu wazazi wako. Lakini pili, kila mmoja aliyekuzidi umri kwako ni mzazi. Halo? Halo? Basi hauwezi kusema shikamoo mama au huwezi kusema shikamoo baba, basi mpe shikamoo yake, si ndio?
Amen.
Wangapi tunasalimiana tukiona shikamoo ni heshima yako, sawa?
Amen.
Kwa hiyo mtu yeyote unayemheshimu anastahili heshima yake.
Yes.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Yaani wewe Karo kunisalimia mimi shikamoo sio jambo baya, hata kama yamkini tunalingana umri. Au Emmanuel mimi ananisalimia shikamoo, lakini inawezekana tunalingana umri. Kwa nini ananisalimia shikamoo? Kwa sababu mimi kwake ni baba, ni heshima.
Amen.
Halo?
Amen.
Mfano mke wangu mimi ananisalimia shikamoo kama anavyonisalimia Bridget, shikamoo baba, na mke wangu naye anasalimia shikamoo baba. Sio mume wangu, shikamoo baba. Si vyema mtu huyu mtamfanyia msaidizi, mimi kwake ni baba, ila mimi siwezi nikamsalimia shikamoo mama. Kazi yangu ni kusema marahaba, mmeshindaje hapa? Kwa hiyo neno shikamoo sio kitu cha kushikamana nacho sana, ukaona ukimpa mtu hiyo heshima ni kama umedharaulika. No, ni kumpandisha tu huyo mtu na kumuonyesha kwamba ninakuheshimu.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kwani shuleni walimu tuliokuwa tunawachukia tulikuwa tuwasalimii? Si ni sheria?
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu ni mwalimu wako.
Yes.
Sijui nyinyi mlikuwa mnasalimiaje, lakini sisi tulikuwa tunakunja dole alafu tunaweka hapa. Halo? Sasa kama mwalimu hatumpendi tulikuwa tukunji, tunamzomea. Na ole akuone kwamba wewe umemzomea. Yaani kwamba hii shikamoo sijakupa. Lakini tumempenda, tunampa kabisa yenyewe.
Yes.
Sasa kwenye maisha pia huwa unapenda au upendi, maana mtu kakuzidi umri ni Marcelina, no matter, wewe mpe shikamoo yake aende nayo, haikupunguzii kitu. Hebu mgeukie jirani yako mmoja, hajasalimiwa tangu asubuhi, iwe ni mkubwa au mdogo, mwambie shikamoo, mwambie shikamoo. Unaona alivyotabasamu eh? Hajapata tangu asubuhi, umemtengenezea siku, kaonekana anaheshimika,
Ndio. Amen.
umemheshimu huyo mtu.
Amina.
Hebu mwambie tena shikamoo. Abeli kagoma kabisa kumsalimia mke wake. Abeli, unapingana na maelekezo ya kuhani. Oh, Mungu awabariki. Namba tatu tulisema nini? Laana inayotokana na nini? Eh? Wewe tulishia mbili tu. Mbili tu.
Ndio.
Naomba nijitahidi leo maana ziko zaidi ya 10. Nijitahidi leo, nipe muda, sijui ni saa ngapi sasa, lakini naomba mchungaji isizidi saa 9 hii ibada hiyo imeisha. Sawa. Saa 8:30 nipe taarifa, nitaendelea hata wiki ijayo. Namba 3, laana ya kula damu. Laana ya kula nini? Damu. Laana ya kula damu. Ulishaikula damu? Eh? Hiyo tulisema.
Hapana.
Hiyo tulisema.
Hapana.
Laana ya kula damu. Muulize jirani yako, ushaikula damu? Sisi Wasukuma tuna